Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya tano kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani, ubora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi Ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sintaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.